Ruto katika kumwachilia Rigathi Gachagua na kumbandua ilikuwa miss katika hesabu zake,
Ni hesabu ya kijazba tu, mtu ambaye aliweza kushawishiwa na mori pasi kuweza kuzingatia mambo kwa marefu na kwa upana wake, kero, hasira na kuweza kuchukizwa na mtu fulani, na pasi na kuweza kuzingatia kwamba matukio ya hapo baadaye yatakuwa ni namna gani. Na pia nafikiri alishawishiwa na watu wanasiasa kutoka katika hilo eneo kumwambia kwamba huyu ikiwa utamudokoa atoke hapo, hakuna chochote kitakachofanyika, mradi tu uwe umeweka hapo mtu mwingine wa kutoka huko.
ila mambo yamekwenda tofauti.
Kwa hivyo alivyoambiwa kule magharibi mwa Kenya, Mumias, na yule mbunge wa Mumias ya Mashariki Peter Salasya, amezungukwa na amezingirwa na watu wengi ambao wanamvisha kilemba cha ukoka, amwambii ukweli. Na ndiyo hayo yaliyotokea kule Nyanza. Nimeona ukisema kwamba leta kuunganisha watu, eti kwamba sasa hilo eneo limeshaingia katika boksi.
Litakuwa nyuma yake.
Nasikia wengine wasema kwamba magharibi imeingia katika boksi. Anadanganywa Rais William Ruto.
Okay. Amesema rais kule magharibi ni kutokea tu kumuona, ila amedanganywa. Na nikawa nikifikiria tumeona chama cha ANC kikijiunga, kikivunja chama chake na kuamua kujiunga na chama cha serikali UDA. Ila kuna wale walio na sauti tofauti ndani ya ODM. Kuna wale wanasema tupo ndani ya serikali na kuna wale ambao wanasema haiwezekani mpaka tupate mamlaka. Hili linamwacha wapi Rais William Ruto?
Kwanza kabisa niweze kuzungumza kitofauti kidogo na ndugu yangu. Sidhani kwamba Rais William Ruto amezingirwa na washauri wabaya. Sidhani ana mshauri yoyote ambaye anamshawishi yeye. Yeye mwenyewe anajishauri na yeye mwenyewe anaelewa mahali anaenda na karata zake anazicheza mwenyewe.
Umesema anawashawishi ila yeye anajishawishi.
Na ndipo tukasema amezingirwa na washauri wa ovu.
Anajishawishi.
Ikiwa uko uchi na kuna watu karibu na wewe na wao ni watu wa kushauri na wamebeba Biblia, wengine wamebeba Kurani tukufu, wakasema kwamba watakushauri kwa uaminifu na wananyamaza tu.
Ndio nikasema ukiona kiongozi yuuchi kisiasa ama kiuongozi, sio kwamba hajazingirwa na washauri wazuri, ni kwamba amefanya kazi ya wengine kuwa ngumu, hawezi kushawishiwa. Kwa hivyo hata akiwa uchi hamna mtu atamwambia uko uchi, kwa sababu hata akiambiwa hatasikiza.
Kweli.
Na la muhimu pia hapa ni kwamba anachokisema na anachokitenda ni tofauti. Kwa mfano anasema kuna wale wanapiga siasa ya ukabila, siasa za shares, lakini anapoangazia sehemu ya magharibi anatafuta kura ya kikabila ama anatafuta kura ya kidemokrasia, ya
Ya kisera.
Na ni kura ambayo ataipata ukiangalia eneo la magharibi.
kisera. Na sitaki kusema hivyo kwa sasa. Kitu nataka kusema tu kwamba na yeye pia anapochangia kuangazia 2027 anaangalia makabila.
Naibu wa rais aliyebanduliwa mamlakani Rigathi Gachagua amekuwa akiibua tetesi kuhusiana na eneo la Mlima Kenya kutengwa, wakati ambapo hawa wanatafuta ama Rais William Ruto anatafuta kuwiana na kutembea na eneo la magharibi na Nyanza, na hii ndio sauti yake.
Sasa nimeona mjumbe huko Western akiongea, rais akiwa hapo, akiambia rais, hii watu ya Mount Kenya tutaungana, tuta isolate hao wabaki peke yao.